Iwe maana
Jamaa huyu
600.
alivyoshikiliwa ni ushahidi tosha wa shambulizi la ghafla. Analia kwa kite, japo lazima apige moyo konde angalau kuyapigania maisha yake. Kisa na maana, amekatwa shingoni mwake, anaitwa rafikie kageuka mnyama, madai amemwibia pesa zake.
Kuna mtu amekatwa na panga. Sasa ndio nilikuwa nakuja nione ni nani.
Kisa kilichowatamausha wakazi katika eneo la Eastleigh hapa Machakos, ikidaiwa wawili hao ambao ni wa kurandaranda mitaani walianza kuzozana, ikawa ni kisa cha dawa ya deni, sheria mikononi. Mdaiwa akalazimika kukimbilia usalama wake, mguu ni ponye, japo wanaume wakamzidi, mwenzake akamwahi na kumkata shingo.
Yu amemwibia. Ile shida inanisumbua. Wote wawili tunafahamu wanapitiangia pale kwetu. Kwa nini anamkata na panga? Hiyo ndio swali yangu.
Ililazimu wenyeji waliojawa na hamaki kuingilia kati na kumnasa jamaa huyo. Hapa akalazimishwa kuketi chini na upanga wake asubirie polisi ambao hawakuchelewa. Kwa haraka wakamchukua mteja wao, huku mwenzake akipelekwa hospitalini.
Kijana, surely. Chukua panga yako.
Shika hiyo panga yako.
Chukua panga yako. Kweta afande.
Shika panga kwanza upige picha. Ndio serikali ione vile unashika.
Eh?
Nani mchukulieni picha?
Eh? Kutata mana kindu keima. Tolete hospitali.
Ofisa Maina nakata mtu hapa.
Haina shida, tumeshafika. Sheria itachukua mkondo wake.
Eh?
Tumepeleka hospitali. Tumepeleka wewe. Tumeshaenda.
Endeni.
Naye msimamizi wa kijiji amewataka wenyeji kutojichukulia sheria mikononi na kuwapongeza wenyeji kwa kutojichukulia sheria mikononi mwao ambao tayari walikuwa imara kumdhuru.
Mtu akiona mambo neno kama hii aripoti kwa vile njia ama kwa polisi ndio sheria ichukuliwe.